Hi guys, I hope mko poa. Mimi ni Certified Financial Educator Jacqueline Temu au Maken Finances. Sasa leo nimekuja kujibu swali lenu. Moja kati ya maswali mengi huwa naulizwa na watu wananiambia, "Coach, nimekwama, yani sielewi, naona tu watu wanaweza ABCD, watu wanaanza, na mimi kila siku na celebrate wengine, lakini sijui nitaanzaje. Kila nikitaka kuanza nashindwa, kila nikitaka kuanza naahirisha." Sasa haya ni mambo machache yanaweza kusaidia wewe utoke hapo ulipo. Cha kwanza, kuna kitu tunaita standing orders benki. Hiyo ni instruction unaweza kuweka kwenye akaunti yako ikawa inaweza kuhamisha pesa. Ni wewe unasema, bwana, sikifika siku fulani, kila baada ya siku moja, mbili, wiki, mwezi, kiwango fulani cha pesa kitoka kwenye akaunti yangu ya kawaida kienda kwenye akaunti yangu ya akiba. Inaweza kuwa ni akaunti yako ya benki, akaunti yako ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja and so forth. So hiyo itatoa pesa hata kama wewe ulikuwa hukuwa na plan, labda unasahau, unafanyaje, sio pesa, as long as kuna akaunti yako kuna pesa, hiyo pesa itatoka. So wale wa mishahara ikifika, kabla mshahara haujaanza kutumika, hiyo pesa itatoka na itakusaidia uweze kuwa unafanya saving. Cha pili, unaweza kutafuta accountable partner, mtu unayemheshimu sana, bwana, una commit kwake. Mimi ni nataka niwe naanza kusave let's say shilingi 50,000, laki, 200,000, naomba uniulize na naomba niwe nakutumia miamala. Na uhakikishe mtu ambaye hutaki kumdisappoint, so utakuwa unamsaidia, actually unamtumia hizo miamala yako unaoifanya, na yeye anaweza kuwa anakuuliza. So hiyo inaweza kukutengenezea wewe uwezo wa kuwa unaweza kuanza kufanya saving. Lakini pia unaweza kutafuta vikoba, village community banks. Hizi ni vile vikundi vidogo vidogo vya watu ambavyo huwa wanakusanya pesa kwa ajili ya kukopeshana na kuweka akiba. So vile vinakuwa na utaratibu, kuna na penalties, fine, na inakulazimisha wewe kila mwezi ya kuwa na uwezo wa kuwa una save. So ni muhimu sana. Na kuna cha mwisho ambacho siki recommend sana, ila watu huwa kinawasaidia kama utapata community au utapata watu genuine, ni merry go round ama upatu. Ukipata watu ambao mnaweza kufanya nao upatu pia sio kitu kibaya, lakini uwe na uhakika na hao watu wenyewe, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinawaliza watu wengi ni kujihusisha kwenye hiyo michezo upatu. So hakikisha kama ni vikoba, kama ni upatu, kama ni standing order, unafanya kwa uaminifu. So lazima nizungumze kuhusu vikoba. Unaweza ukawa unapeleka hela kwenye vikoba, lakini changamoto inakuja. Je, wakati wa kuvunja hivyo vikoba, hiyo pesa wewe unapeleka wapi? Naomba nikuulize hilo swali. Vikoba vyako vyote unavyovunjaga, pesa baada ya kukusanya kutoka kwenye vikoba huwa inaenda wapi? So kabla hujaichukua ile pesa ya kwenye vikoba na kwenda kuimisuse, kwa sababu for the records pesa zinazopatikana kwenye vikoba huwa hazivuki masaa 24, zinakuwa zimekwisha. So kuepuka hilo, lazima uwe na plan, una plan ahead. Kabla hujapata ile pesa yako ya kikoba, una uhakika kabisa mimi nikipata hii pesa itaenda sehemu fulani. So ukifanya mambo haya kwa kuanza, wakati unazingatia kupunguza matumizi yako, itakusaidia kuanza safari yako ya kuweka akiba, na baadaye utatengeneza nidhamu itakayokusaidia kwenye maisha yako. Nashukuru sana na stay with us.